People, once again it's a beautiful day. Your girl Crown Killer mbele yako, ikiwa ni siku nyingine tena iliyopendeza ya safari ya UniAwards, ndio kipindi ambacho ewe mtazamaji unakiangalia. Mambo yetu ni yale yale, kupiga stori 1 2 3 na washiriki wa UniAwards kuanzia msimu ulivyoanza mpaka msimu wa 5 tunapoelekea katika msimu wa 6. Sasa leo tunao furaha kubwa sana tukiungana na mmoja wa wachekeshaji ambaye anafahamika sana Tanzania na bara.
Naam.
Atajitambulisha, it's a surprise, mtamwona hapo mbele, lakini huyu mtu bwana alichukua tuzo hizi mbili. Kama nilivyojitambulisha hapo awali, mimi naitwa Crown Killer, siko peke yangu, niko na baba la baba wanamuita DC wa Ghetto, naye ni
Mi naitwa Joka Sultani wa Kizigua DC wa Ghetto, semaji la wanachuo Tanzania. Lakini leo bana, kwenye safari ya UniAwards nilisema tu mwanzo kwamba tunaanzia 2019 mpaka 23. Tupo na kipenzi cha wanachuo, ajitambulishe wenyewe.
cha wanachuo.
Mimi najua Tanzania wengi wanamjua sasa hivi, si kweli?
Yes, uwanja ni wako bwana.
Karibu sana bwana
Ya, shukrani sana ndugu yangu.
Mambo mzima, jitambulishe bwana.
Poa mzima. Mimi naitwa Vincent Njau.
Mimi nilikuwa sijui bwana. Kasheshe.
Kaka Vise.
Yani
Mimi ni Mchaga bana Old Moshi huko. Mchaga nimedondokea kwenye uchekeshaji basi nikajiita KIREDIO.
KIREDIO. Okay, tuanzie hapo hapo. Chimbuko la KIREDIO ni nini? Kwa nini ukujiita KTV, Kiremote ikaja KIREDIO?
Actually sikujiita. Nilipewa hili jina na mwalimu.
Okay.
Darasa la 3.
Kwa mfano unaingia na viredio darasani.
No, yani nilikuwa ni unajua mimi nina kamwili kadogo. Watoto wajuagi niko mwaka ngapi na mimi chuo siwezi kumaliza.
Tayari
KIREDIO bwana.
Sasa aka kamwili kadogo mnakokaona aka ndo kamekua.
ushaingia mkataba wa maisha na chuo.
Nilikuwa na kamwili kadogo zaidi afu nilikuwa naongea sana.
Okay.
Kwa kuna mwalimu mmoja yani, mtu kama KIREDIO, KIREDIO futa ubao, KIREDIO kaite chake. Kwa wanafunzi wakawa wanacheka.
Kiredio, kiredio, kiredio.
KIREDIO yake unajua ile kutania.
Ukaona tuende nalo tu.
Ehe. Mpaka darasa la 5 ama mtu alikuwa anajua jina langu shule.
Mimi mwenyewe ndo nagundua leo Vincent. Anyways guys, kama ilivyo ada KIREDIO hichi ni kipindi cha safari ya UniAwards, na kama ilivyo ada swali letu la kwanza linakuwa, naomba nikuulize kwamba safari yako ya uchekeshaji ilikuwaje na ilianzaje?
Uchekeshaji mimi naupenda, kwa nilikuwa pia naufuatilia. Sema kipindi niko sekondari nikaona ili utoboe sanaa yoyote lazima uwe da.
Ah.
Yaani ukiwa mkoani kuna changamoto, ndio maana kuna watu wanakimbia huko wanakuja kukaa da.
Kwa unatudharau watu wa Mbeya.
Lazima uje Dar
Wewe sasa wewe ni wa Mbeya na uko Dar, umeona? Hichi kipindi hatukifanyii Mbeya.
Yes, sawa.
Kwa hiyo ukitaka kutoboa chochote lazima uwepo Dar.
Yes.
Sasa nikasema okay, naenda Dar kufanyaje? Ukakae kwa ndugu mwambie nimekuja kuchekesha Dar, haiwezekani. Sasa Mwenyezi Mungu bahati nzuri alikuwa amenisaidia mimi darasani. Nilikuwa na uwezo kidogo, kwa hiyo form 4 nikafaulu, nikapata form 5 na form 6 ilikuwa ni Pugu sekondari.
Okay.
So.
Ile ilikuwa pia ni nje bado kidogo ya Dar. Kwa hiyo nikasema okay, ngoja sasa nijitahidi ni faulu form 6 ili chuo nipate wapi, nipate Dar.
Pwani.
Kwa hiyo nilivyo faulu form 6 vyovyote mimi nika apply Dar. Nika apply UDSM, IFM na Ardhi na nikapata kote.
Mungu si Athumani.
Nikaenda. Kwa hiyo nimeenda Ardhi pale, ndo nikaanza sasa kukimbizana kwamba inabidi nichekeshe, nitoboe.
Ndio.
Kipindi nilikuwa naangalia kina Eric Omondi, kina Churchill Show, naona kumbe unaweza ukafanya na ukaingiza hela. Kwa wakati niko first year ndo nikaanza kukimbizana kumtafuta MC Pilipili. Semester ya kwanza nilikula sapu 4.
Sapo nne.
Nikaanza kushtuka, hivi kumbe nimejisahau. Nikaanza kukaa, nikaanza kubalance. Kwa hiyo misho yangu ya kwanza hata stand up comedy nilipewa nafasi na MC Pilipili, ilikuwa ni mwaka 2020 mwezi wa 5 au wa 4 nakumbuka ilikuwa 2020.
2020.
Wakati mimi nimeingia chuo 2019. Kwa 2020 ndo nikapata stage yangu ya kwanza. Kwa hiyo hata mtu akiniambia kwamba umeanza kuchekesha lini, mimi naanza kuhesabia ile ambayo ile first appearance yangu
Ulikuwa na stage.
Okay.
2020.
Okay, baada ya show 2020 ndo uliweza kuchekesha. Ni kitu gani ambacho baada ya show tu kuna kitu cha tofauti umeona, okay, ngoja niendelee kubaki kwenye kuchekesha?
Kiliongezeka.
Stand up comedy tu hawajuagi. Sana sana mimi nilianza na stand up comedy. Stand up comedy waga tunafanya mazoezi. Alafu ndo mnachaguliwa kwamba wewe cha kwako kinachekesha sana, cha kwako kinachekesha sana. Na hata kwenye ile line up unavyoenda kwenye show yote ya comedy, ile line up inaendaga hivi.
Accordingly.
Yaani kwamba ni kama muziki tu.
Sure.
Kwenye show yote Diamond hawezi kuanza.
Wa mwisho baba la baba Simba
Lazima mwisho.
Kwa hiyo unapangwa hivi kwa kwenda hivi.
Dangote.
Ukiona umepangwa wa kwanza bado yani unatoka ujitafute sana.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo sasa mimi kwenye show ya MC Pilipili aliniweka wa mwisho. Yaani ni kitu ambacho yani hata watu sikutegemea.
Hukutegemea.
Kwa sababu kwenye show unakutaga mwanzo mwanzo kuna watu hawajaja. Kwa mimi na perform wa mwisho yani na alivyonitambulisha yani wakina Kweli walikuwa washakuja pale. Kipindi nilikuwa naangalia sana Joe Master amekuja pale amekaa. Nimechekesha kila mtu ananishangilia. Nimetoka pale wakina Kweli wananifuata. Una kitu, una kitu. Anza kujiona mimi na mimi nina kitu. Ngoja tukipambanie hichi kitu.
Unajua hakuna nguvu unaoipata kama mtu akikupata una kitu.
Alafu ni mtu ambaye yupo kwenye tasnia ile ile kubwa.
Oh yeah, joka hapo unafuata unaambiwa.
Unamwangaliaga.
Unamwangaliaga tu. Tusubiri tu.
Okay, KIREDIO.
Okay, bwana KIREDIO, baada ya kuchukua tuzo 2020, umeona?
Ndio.
Baada ya kuchukua tuzo tu pale, mimi nataka nijue kuanzia 2020 baada ya tuzo ya UniAwards, kitu gani ambacho kiliongezeka kwako kwenye tasnia yako ya uchekeshaji?
Kwanza niseme kwamba watu wengi wanashiriki tuzo.
Naam.
Na hata mimi nilikuwa niko level sawa na wao ambao walikuwa wanashiriki tuzo au ambao wanaendelea kushinda.
Sure.
Sema inatokea mtu anashinda tuzo yake, afu yani anakuwa tu ile kwamba mimi nina tuzo naiweka ndani. Mimi tuzo nilisumbua, nenda hadi Mzumbe na hisi kama nakumbuka. Nenda ile Mzumbe kwa kipindi kile sasa, okay, mimi nimeshinda, mimi ndo mchekeshaji bora. Afu mimi namshukuru Mungu naongea na watu sana. Kwa watu wangu pia wengi walikuwa wanajua kwamba KIREDIO anashindania tuzo. Kwa hata nilivyoshinda ilikuwa ni rahisi watu kunipost post sana. Hongera, hongera, hongera. Kwa hata mtu ambaye alikuwa anifahamu tayari anaona zile noise. Huyu ni nani, huyu ni nani?
Huyu nani lazima kufuatilie chimbuko lake.
Ehe. Kwa kuanzia pale mimi sasa nikatumia ile fursa pia kujiongeza kwamba oya, inabidi nifanye. Na kipindi kile nilikuwa wakati nashinda tuzo, nilikuwa nimeanza kuperform Cheka Tu.
Naam.
Kwa hata show iliyofuata niliingia na tuzo yangu kwenye stage ya Cheka Tu.
Ndiyo niliona.
Na hata Koi mwenyewe aliongea pale kwamba huyu ameshinda tuzo, ni mchekeshaji bora kwenye vyuo vya
Mm.
Guy, he's coming here. The award winning. This is the best comedian of 2020 universities in Tanzania. The great young guy. Here is KIREDIO! DJ Mlete KIREDIO.
Tanzania. Kwa watu wakaendelea kutengeneza attention. Kwa mimi ndo nikajiongezea hapo.
Ni sifa mojawapo, unajua sifa kubwa sana. Kwa kwenye bio pale nini unatumbuiza kwamba best nini chimchekeshaji, maana watu wakishinda takatuzo kidogo tu bio inajaa.
Ipo pale.
Okay.
Muhimu hicho kitu.
Sasa KIREDIO, watu wachekeshaji ni wengi sana. Wewe unapata wapi mawazo ya kuchekesha? Mimi mwenyewe naweza nikachekesha, lakini hatuwezi tukafanana na wewe bwana. Unapata wapi mawazo ya kuchekesha?
Mimi mawazo kwanza mawazo yangu mengi ni yamekaa chuo. Kwa sababu lazima uchague
Mm.
Penzi cha wanachuo, penzi kwa wanachuo.
audience. Kwa mtu nilikutana naye wakati naanzaga zile nani za chuo, akaniambia umechagua audience sahihi. Unajua kuna mtu anataka kuchekesha wanachuo, hapo hapo anataka kuchekesha mashabiki wa mpira, hapo hapo anataka kuchekesha wanasiasa, hapo hapo anataka kuchekesha, yaani anataka sasa audience nzima yaende nayo, wa mama
Ndio. Mm.
Kila mtu
wa nani. Lakini ukichagua nafasi yako, ukaweza kuishinda nafasi yako, inakusaidia.
unaifit vizuri.
Kwa mfano mimi naweza nikasema wachekeshaji ni wengi na mimi sio bora. Kwa mfano, kuna wachekeshaji wanachekesha sana sasa hivi, kina TX Dula, kuna wachekeshaji wanafanya vizuri, kina Mr.
Ndio.
Mwanya, na mimi na appreciate wanachokifanya. Lakini wao ni bora. Ila wakija chuo nyie kenge, mimi hapa mnataka mnisikilize.
Wewe ni bora zaidi.
Kwa ni wakija kwenye audience yako ya wanachuo kwamba hapa mfalme ni KIREDIO kwa
Nikukumbushe tu amewaita kenge.
Yani oya ni wazuri wale.
wanachuo. Ipo hivyo.
Unavaa crown yako, yaani nakuwa juu yako hapo.
Naam.
Wakija chuo chochote wanisikilize mimi.
Okay, na nimeona kabisa sasa hivi ni asilimia kubwa sana tayari ushateka kwamba ukizungumzia bwana nahitaji mchekeshaji kwa wanachuo, lazima bwana jina la kwanza liwe KIREDIO.
Hongera sana bwana. KIREDIO.
Wewe kitu kama hicho kwenye moyo wako unahisi nini? Yani kitu gani ambacho unahisi yani kwenye moyo?
Feeling unaoipata.
Mimi najisikia vizuri sana kwa sababu ni unajua mtu unakuwa na ndoto zaidi ya moja.
Mm.
Kwa ndoto yangu ya kwanza wakati niko Ardhi University mwaka wa kwanza, nilikuwa naangalia na mimi nilikuwa nafuatilia zile pages zile, unakuta sijui UDSM celebrity, sijui NIT celebrity, sijui nini.
Mm.
Nafuatilia nakuta watu wanapostiwa postiwa kule, nikasema watu mimi kwa nini siku moja sitokea mimi nikawa naposti kitu, wanafunzi wa vyuo vyote wakawa wanataka kuangalia kwangu. Kwa sababu hata sasa hivi zikitokea issue issue sijui mara kuna refund kuna nini, nikipost watu wa vyuo vyote wanakuja kwenye page yangu. Kwa nasema okay, hii ni moja ya achievement ambayo
Kona umekuwa miradi yao mdogo siku hizi.
na mimi idea ya chuo.
Okay.
Kasheshe. KIREDIO bwana, katika swala zima la uchekeshaji, hatuwezi, kuna mafanikio lakini pia kuna changamoto. Unazikabilianaje hizo changamoto ambazo unazipata katika tasnia yako ya uchekeshaji?
Changamoto bwana zinavyokuja muda mwingine hata unashindwa kuzikabiliana nazo, zinakupiga, unaanguka, unanyanyuka tena. Sababu sio kila changamoto ambayo kwamba wewe mimi nitakabiliana nayo. Nyingine zinakupiga mkwara, unaanguka chini. Sasa ni jukumu lako ulale huko chini au unyanyuke uanze tena, uanze upya. Sababu kwa mfano,
Hivi swala la kizushi, kabla hujaendelea, changamoto gani ambayo unakumbana nayo sasa hivi? Kubwa kubwa ambayo KIREDIO nikiuliza changamoto unakumbana nayo.
kwa sasa hivi
Na sasa hivi ukiangalia unajua umeshakuwa kajicho kidogo, watu wanamfahamu KIREDIO, unajua. Changamoto gani ambayo inakuja pa?
Mm. Kioo cha jamii.
Yeah. Pale inaongezeka public figure.
Mm.
changamoto kutokana na ninachokifanya sasa hivi, unajua mimi nafanya comedy ya sasa hivi, mimi nafanya comedy ya tofauti. Yaani mimi naweza nikawa sichekeshi, wewe ndio unachekesha watu bila wewe kujua. Mimi naweza tu nikaa sasa hivi unajua nafanya interview sana na watu.
Mm.
Kwa mimi naweza nikaandaa swali ambalo najua majibu yako yatawachekesha watu. Kwa mimi sichekeshi tena, wewe unawachekesha watu. Kwa changamoto ambayo naipata sasa hivi kubwa ni kwamba nimefahamika, yani nimefahamika sana. Mwanzo nilikuwa naanza unamfuata mtu yote akujui. Kumwekea hivi mic anakusikiliza. Sasa hivi mtu akikuona tu wewe KIREDIO, hata huna mtu wa kushuti. Wewe wewe unaambia jamani hamna kamera. Ndo anaongea na wewe. Kwa hiyo sasa hivi changamoto unapata, yani kupata content kwangu imekuwa shida sana.
Ni ngumu sana.
Shida sana.
Naonaga kwenye status unaomba pale, jamani, aliyopo karibu na Mlimani City.
Yaani mimi sasa uanze kutafuta watu ambao at least wanafahamu kama jamani mimi naenda Mlimani City.
Niliona yule kaka.
Wewe vipi bwana? Hivi unajisikiaje siku ile?
Amna, yani of course mimi sikujisikia vibaya. Alafu nikajua kabisa ile clip itaenda viral. Alafu unajua sometimes inabidi uishi kwa huruma ya Watanzania. Yaani Watanzania wanaona unaishi unapitia magumu.
Ni hakika. Yaani waone kabisa kitu gani ambacho mpaka ile cream ambayo wanaitaka wao, bana, njia hizi ndo ninazopita.
KIREDIO akajishusha bwana, akamwambia kaka ni challenge.
Ni challenge.
Nini bwana?
Ni challenge kaka, tuna shoot.
Kwani unanirekodi? Nikasema hapa KIREDIO hapa atafungwa hapa.
Yeah.
Bwana ndo hivyo.